Jeshi la Polisi mkoani Simiyu limevitaka vikundi vya ulinzi wa jadi maarufu kama dagashida kuacha mara moja vitendo vya kujichukulia sheria mkononi kwa watu wanaotuhumiwa na makosa mbalimbali kwenye maeneo yao na kuwasababishia vifo. Onyo hilo limetolewa na kamanda wa polisi mkoani humo Blasius Chatanda wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo amesema vikundi hivyo vimekuwa vikisababisha matukio ya mauaji kuongezeka mkoani humo.
Hapa tuna changamoto ya wananchi sasa kujichukulia sheria mkononi. Hili na lenyewe limeanza kuwa shida. Wakati tunapunguza matukio yatokanayo na imani za kishirikina, bado kuna watu wanadhani kujichukulia hatua ya kuadhibu na hatimaye kupoteza maisha ya watu wanaowatuhumu ni jambo halali. Hili si jema. Bado tunaendelea kama tulivyopunguza kwenye imani za kishirikina, na hakika na kujichukulia sheria mkononi tutapunguza. Kujichukulia sheria mkononi waliongezeka watu 9. Hii ni idadi kubwa sana ambayo katika hali ya kawaida nguvu yetu kubwa sasa tunahamishia huku, lakini nataka watu wajue sehemu kubwa ya watu hawa waliouawa ni wale waliouawa wakiwa kwenye vyombo vya ulinzi vya jadi, kwa maana ya jeshi la jadi, kwa maana ya sungusungu. Sungusungu inafika mahali wanakamata watu, wakishakamata badala ya kuchukua hatua sahihi kwa mujibu wa sheria, wao wanaanza kuadhibu na hatimaye kupelekea vifo. Sasa tumekuwa wakali kwenye hili, baadhi wako gerezani baada ya kufikishwa mahakamani na taratibu nyingine zinaendelea, na wengine wako ndani wanasubiri mchakato wa kufikishwa mahakamani. Lengo ni kuhakikisha kwamba hapa napo tunakomesha. Lakini kikubwa bado nisisitize, watu waepuke kuchukua sheria mkononi, kwa sababu unaweza ukatenda kosa kubwa kuliko lile ambalo huyu naye mtuhumu alikuwa amelifanya.
Wakati huo jeshi hilo limewataka wananchi mkoani humo ambao ni wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu katika kipindi hiki cha mashindano ya kombe la dunia yanayoendelea nchini Katari kutokuwa na wasiwasi juu ya usalama wao na mali zao.
Mashindano ya kombe la dunia yanaendelea kule nchini Qatar. Najua kwenye mashindano haya kuna hamasa kubwa na watu wengi wanapenda kwenda kuyaangalia. Sasa yawezekana kuna watu wakaamini kwamba uwepo wa mashindano haya basi utafanya na polisi nao wa concentrate kwenye maandamano, kwenye mashindano haya, kwa maana kwenda kuangalia mpira badala ya ulinzi. Kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri, mashindano yataendelea ili watu waangalie mpira wakiwa na amani na utulivu, na wakitoka kwenye mipira, kwa sababu mpira mwingine inaisha mpaka saa 6 usiku, mechi nyingine zinaisha saa 6 usiku au zaidi ya saa 6, warudi nyumbani kwao wakiwa na uhakika wa usalama. Tunataka Simiyu, hata ukidondosha pochi ya hela, basi huyu aliyeiokota lete kituo cha polisi, ili na wewe uje polisi useme jamani, jana nilidondosha pochi yangu ya hela, hivi haiko hapa kwenu, haijasalimishwa? Kwa maana hiyo basi ulinzi ni wa uhakika. Watu waangalie mpira wa kombe la dunia kwa amani na utulivu kabisa, wasiwe na mashaka juu ya usalama wao. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mashindano haya hayaachi madhara ndani ya mji wetu wa Bariadi pamoja na miji iliyopo kwenye wilaya nyingine.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.